Katiba mpya, kupenda sana, nzuri sana. Tume huru,
Tatizo kubwa ndugu zangu, tatizo kubwa tulilonalo kwa sasa kwenye nchi yetu ni malezi sahihi na elimu sahihi. Vitu vingapi? Malezi sahihi na elimu sahihi. Kukosa malezi sahihi kunasababisha mtu anaharakia aendeshe gari kwa gharama ya kuteka mtoto wa mtu na kupotea naye, ili yeye aweze kulipwa na yule mtu ambaye ni muovu aweze kuendesha gari. Gari hilo halina baraka za Mungu, gari hilo ni jehanamu ya familia yako. Mnanielewa vizuri? Malezi sahihi ya kutokumwogopa Mungu, tatizo kubwa. Elimu sahihi, tulikuwa tukisoma elimu ya shule ya msingi, pengine tunaimba mchaka mchaka, pengine tunaimba nyimbo za parade. Wakati tulipokuwa tunaimba, tulikuwa tunaimba nyimbo zetu za Tanzania, Tanzania nchi yenye mali nyingi. Warowezi walitunyonya. Elimu sahihi imekosekana. Mtu anaenda kusaini na malezi mkataba, anauza bandari ya watoto, anauza bandari ya vizazi, alafu kuna mtu anajitokeza anamshangilia. Malezi sahihi yamesababisha mama mmoja anasimama bungeni kwa ajili ya kutetea ugali wa malezi mabaya, anasema kuna watu wanajiteka. Mimi najiuliza, kama mtu anaweza kutengeneza drama ya kujiteka, kwa mfano tu Mheshimiwa Polepole, barozi, katibu mwenezi, na ili wale watu wa CCM mnaojiita CCM hapa karibu karibu hapa, jiulize wewe vis-a-vis Polepole, wewe ni nani? Jiulize tu, alafu uende kutetea, unapewa panga eti kamkate mtu wa Chadema. Yule alikuwa katibu mwenezi, msemaji wa chama. Wanayemtetea saizi ni nani? Si ni sisi Chadema? Si sisi ndio tunajihatarisha maisha? Kuna mama mmoja simjui jina, namuomba tu Mungu amsamehe kwa sababu hakuna bunge kwa sasa, ila ni bahati mbaya nilijistukia nimemwangalia jana, anasema watu wanajiteka. Mdude Nyagali mke wake alikuwa analia, mnafahamu tumbo la wazazi. Mke wake alisema simngemweka magereza nyo nakuja kumuona. Damu ilibaki pale inachuruzika. Pole pole damu ilibaki pale inachuruzika. Huyo mtu alijitekaje alafu akajijeruhi alafu akaondoka? Mimi sielewi. Yaani unajiteka alafu unajijeruhi vibaya, damu inabaki nyingi alafu unaondoka. Kuna watu gari zinabaki pale, familia zinafata gari barabarani. Nasema uongo? Anaenda nakuta familia inakuta gari pale alipokuwa, anaambiwa gari yake ndio hii hapa. Watoto wanajiuliza, sisi ni yatima au baba atarudi? Wanawake wanajiuliza, mimi ni mjane au mume wangu atarudi? Kwa sababu yao kwa wewe unayepigania mshahara wa kura, uendeshe Fortune, uendeshe Land Cruiser ZX. Walai nakwambia kama Mungu aishivyo na kama jina la Bwana linavyoishi, hutafaidi hiyo mali unaoua watu ili uweze kuishi nayo. Ikitokea mimi niko hapa mbele nikaona maslahi yangu na watoto wangu ni makubwa kuliko wito nilioitiwa na Mungu, mnipuuze tu kama wajinga wengine, muendelee na safari, kwa sababu Mungu atawafikisha mwisho. Kwa sababu viongozi tumekuwa tunajijenga ili tujulikane, tupande bei. Tunajijenga Ili tuweze kuitwa sirini, tupange mambo sirini. Na sisi Chadema mkoa wa Mara tunasema hapa mchana kweupe, hatutafanya, hatutashiriki mjadala wowote wa sirini wa kutaka kuuza wananchi kabla hawajapata majibu ni nani aliua watu tarehe 29 ili iweje. Lazima tuambiwe mchana kweupe. Na wakati huo tutakapokuwa tunaambiwa hivyo, jemedari wetu Tundu Lissu ndio ataongoza. Hakuna mtu mwingine ambaye tutakubali aitwe, iwe hadharani, iwe gizani, iwe sirini, kujadili na mtu yeyote na kuongoza mazungumzo yoyote bila Tundu Lissu kuwepo. Hatutakubali, hatutakubali. Tunalisema wazi hapa, si ndio hivyo wanachama? Si ndio? Sisi mkoa wa Mara, Tundu Lissu ndio atakaa na jopo lake watuelekeze tunaendaje. Tunakwenda tunamsafisha mtu alafu anarudi kutuua kimya kimya. Tuliwasafisha hapa watu hawakuona aibu, ndio wakawa kama simba anayetafuta swara na amekosa nyama ya kula. Nataka niwaambie, history itatuhukumu sio kwa majina yetu, ila kwa matendo mema tutakaowafanyia watu. Mungu awabariki sana kwa kunisikiliza. Na yana mwisho, yana mwisho, yana mwisho.